Thamani ya mtu ama hakika inaonekana akiwa mzima au anapokuwa anafanya kazi. Hii inaonekana kabisa wazi. WCB imepata pigo kubwa na mtu ambaye alikuwa naye karibu, wanafanya naye kazi kwa muda mrefu sana, lakini cha ajabu ni kwamba jamaa alipofariki hakuna mmoja yeyote, nikizungumzia wale wakubwa wao, hata mmoja ameonyesha kushtuka, japo kumekuwa na miunganiko mingi, yani bilinge bilinge nyingi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Rayvanny ambayo inamhusisha kwenye mambo mengine ambayo kuhusiana na matusi na kashfa na maneno na kusambaza picha au vitu vya faragha ambavyo yeye haruhusiwi kuvisambaza. Mtazamaji, huyu jamaa ameonekana sehemu nyingi sana akiwa na Rayvanny, lakini cha ajabu ni kwamba Rayvanny hajaonyesha chochote kuumia wala hata kushtuka au hata kushiriki mazishi ya huyo kijana ambaye walikuwa naye kipindi, yani muda mrefu sana amekuwa pamoja nao. Ukiangalia kuanzia bosi wao Diamond Platnumz, Rayvanny, Queen Darleen, hakuna hata mmoja ambaye ameshtuka zaidi watu wake wa karibu ambao alikuwepo nao hapo hapo. WCB ameonyesha utu na kwamba ameshare posti ambayo ameonyesha yuko sehemu yani kwake ambako huenda huyu jamaa ndiko alikokuwa anauguliwa. Sio mwingine bali anaitwa Alfredi Libembele. Huyu jamaa Libembele ambaye alikuwa ni densa ameonekana sana akiwa na Rayvanny pamoja na Angela Nyigu, yani Angel Nyigu ambaye alikuwa mtu wake karibu sana. Huenda huyu mtu ndiye aliyemtambulisha hapo WCB. Lakini cha ajabu kwamba huyu jamaa akiwa mzima walikuwa na paa, wanapiga picha pamoja, wanaonyesha wanafanya kazi pamoja, lakini mpaka jamaa anafariki imeonekana tu sehemu moja tu ambapo Angela Nyigu au Angel Nyigu ndiye ameonekana kuhusika kwa ukaribu sana mpaka jamaa akiwa mgonjwa ameonyesha kwenda kumcheki na kumpa hai, lakini mpaka anafariki ameweza kwenda kushiriki maziko ya huyo mshikaji Alfred F Libembele. Ni kijana mdogo tu ambaye umri wake kidogo nasikitisha. Alikuwa amezaliwa tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 1995, lakini amefariki tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2021. Yaani hizi 12 12 kwake imekuwa ni ya bahati, lakini pia vile vile imekuwa ni siku mbaya kwake, yani tarehe mbaya ambayo tarehe 12 ndio alikuwa amezaliwa, lakini tarehe 12 ndio aliyofariki, japo miezi tofauti. Mtazamaji, kwangu mimi nimejisikia moyo wa kukosa amani na moyo ambao umeumizwa sana, kwa sababu huyu jamaa of course ni kijana, alikuwa mdogo, alikuwa bado, hatuwezi kupingana na mapenzi ya Mungu, lakini ni kama vile huyu jamaa huenda kuna vitu tu vilikuwa vinamsumbua, na ukiangalia ugonjwa wake uliomuua haujaelezwa vizuri zaidi zaidi. Jamaa mwishoni alikuwa kama anavimba hivi, yani mwili wake kama unazidiwa unavimba, lakini ni kwamba huyu jamaa ameacha mtoto mmoja na mke ambaye alikuwa anaishi naye. Naweza nikasema ni mke hata kama alikuwa hajamtolea mahari au anafanya, lakini ni mtu ambaye ameishi naye. Mtazamaji, ni hivyo ambacho kimetokea hapo katika lebo ya WCB. Mimi binafsi nimepokea kwa masikitiko sana hizi taarifa, na mbaya zaidi ni kwamba WCB hawajahusika hata mmoja, yani hata mmoja. Na ninavyojua basi tungeweza kuona hata picha kutoka kwa hawa jamaa. Sijajua kwako wewe mtazamaji, hili umejifunza nini au umelichukuliaje kwamba mtu au thamani ya mtu inaonekana pale anapokuwa mzima, lakini anapokuwa anaumwa au anapokuwa amefariki thamani yake inakuwa imepotea. Yaani wewe unapofanya kazi basi ndio ni mtu unayetufaa, lakini unapokuwa umepata tatizo ile inakuwa hautufai tena. Sijajua kwako wewe mtazamaji unachukuliaje hili swala ambalo limeonekana kwa huyu kijana Alfred F Libembele ambaye amefariki dunia, na tatizo lake zaidi lilompeleka au kumchukulia uhai wake bado haijaelezwa Kwa ukaribu sana. Na mtazamaji, unaweza ukatuambia ni nini mtazamo wako wewe kwa hiki ambacho kimetokea na kwa huyu jamaa ambaye amepoteza uhai wake na mpaka kufariki dunia. Mtazamaji, unaweza ukatuambia na ni nini maoni yako juu ya WCB nzima kukaa kimya kwa hiki ambacho kimetokea. Wewe unazungumziaje? Una lipi la kusema kuambia WCB kwa huyu kijana ambaye amefariki na huenda hawajajihusisha hata mmoja toka akiwa naumwa na hatimaye mpaka anafariki, zaidi ya Angela au Angel Nyigu ambaye ameonekana kuguswa na kusikitishwa na huo msiba, mtazamaji. Na huyu jamaa ukiangalia posti yake ya mwisho ilikuwa ni kama wiki kadhaa hivi, mtazamaji, na of course naweza nikasema ni muda mrefu ambao ameweza kufariki, amepoteza akiwa anasumbuliwa, kwa sababu ni wiki zaidi ya wiki 109, ni muda mrefu sana mtazamaji. Amekuwa akiugulia kimya kimya mpaka umauti unamfata. Na ukichukua mtazamaji na ukifanya hizo hesabu zako kwa haraka haraka, unaweza ukapata ni miezi kama naweza nikasema ni kama miezi hivi, ni mwaka, zaidi ya mwaka of course amekuwa akiugulia huyu jamaa. Amekuwa ameposti picha yake ya mwisho akiwa labda huenda tatizo lilikuwa linamsumbua, japo haikuwekwa wazi tatizo lake ilikuwa ni nini. Unaweza ukatuambia kwenye maoni yako na sisi tunaweza tukapata mtazamo wako juu ya hiki ambacho kimetokea kwake huyu jamaa. Mtazamaji, toa maoni yako ni sisi tuweze kupata ni nini mtazamo wako. Na mbaya zaidi ni kwamba hawa jamaa wamekuwa bize kuentertain vitu vingi. Maisha ni mafupi sana, lakini pia tukionyeshana upendo ule utu inakuwa inaleta faraja na inakuwa inatia moyo. Mtazamaji, unaweza ukatuambia na wewe hapo juu ya hiki ambacho kimetokea na sisi tuweze kujua. Tutamcheki au tutajaribu kufuatilia hili swala kwa ukaribu, ni namna gani WCB wamehusika mpaka umauti wa huyo densa wao umempata au mpaka amefariki dunia, ni vipi wamehusika kwa namna gani? Toa maoni yako. Langu jina sante, bye bye.